Kiu yako ni nini? Kama wewe kiu yako mwanamke ni uzinzi, nenda kwa Yesu. Siku moja Yesu alikwenda mahala kunaitwa Samaria. Mahala kunaitwa Samaria. Biblia inasema kwenye kisima cha Yakobo ilikuwa saa 6, na Yesu alitaka abaki yeye na yule mwanamke Msamaria. Akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, ondokeni. Wale wanafunzi 12 akawaambia hapa hamna kazi. Akawaambia nendeni katafuteni chakula. Alijua kuna mtu anakuja saa 6, njoo basi saa 6 taratibu, unakuja kwa malingo. Kwenye kisima cha Yakobo, kwenye kisima cha Yakobo. Basi Yesu alipomwona akamwambia, kweli ndio maana wanaume wa Samaria wanajigonga, lakini ninaomba maji ninywe, nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia, mbona wa Samaria na Wayahudi sisi hatufungamani? Unajua wanawake bwana wanajisemeshaga maneno, akaanza kuchenga hivi na hivi, unaona? Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Akasema baba yangu Yakobo, haya maji unayoyaona haya ndio alikunywa. Wewe ni mkuu kuliko Yakobo. Ninamhubiri Yesu Kristo ambaye ni mkuu kuliko Yakobo, kuliko Isaka, kuliko Ibrahimu, kuliko yeyote uliyepata kumsikia, kuliko Samia Suluhu Hassan, kuliko Joe Biden wa Marekani, kuliko mtu yeyote mwenye nguvu aliyepata kuishi duniani. Akamwambia nipe maji. Unajua Yesu alijua, akamwambia we, mimi najua una kiu. Hujaniambia tu una kiu. Yaani hata hapa wewe ulitaka kunisogelea. Mimi najua wewe una kiu. Una kiu, mimi najua. Mgeukie jirani yako mwambie mimi najua wewe una kiu. Basi Biblia inasema Yesu akamwambia ukinywa haya maji kesho utaona kiu. Mwezi ujao utaona kiu. Mimi nakwambia hata ungekunywa mapipa 10 ya pombe leo, kesho kutwa utaona kiu. Hata ungevuta sigara zote zilizotengenezwa leo na kiwanda cha sigara Dar es Salaam, baada ya mwezi utavuta sigara.
Amina.
Hata kama ungelala na wanawake 20 leo, baada ya siku 3 hiyo kiu itakufuata, kwa sababu ni ya kipepo. Wewe uliyefungwa na kiu ya kishetani, njoo kwa Yesu leo. Oh, haleluya.
Amen.
Basi akamwambia, una kiu? Nina kiu. Akamwambia okay, kabla sasa sijakupa maji yangu, hebu mlete mume wako. Yule mwanamke akamwambia sina mume. Akamwambia okay, wewe ni mwanamke mema, umetubu, umesema kweli hauna mume, unao watano, na huyu wa sasa hivi wewe ni nyumba ndogo. Akamwambia Yesu, nipe maji ninywe, hayo maji nisione kiu tena.
Yes.
Oh, haleluya. Yesu akamwambia pokea maji, maji ya uzima, yule Roho wa Kristo, yule Roho wa Bwana. Oh, haleluya, anayekata kiu. Sikiliza nikwambie, baada ya hapo yule mwanamke Msamaria akapita Samaria, akapita Chamwino, akapita Chiberela, akaanza kuhubiri Injili, akaanza kuhubiri Injili, akawaambia watu wa Chamwino, akawaambia watu wa Chiberela, njoni mumuone yeye aliyekata kiu yangu, yeye aliyeniambia mambo ya maisha yangu, njoni mumuone. Haleluya.
Yes.
Haijalishi wewe una kiu gani, wewe sasa ni mwinjilisti. Biblia inasema Samaria yote ikaokoka kwa neno la Injili.
Yes.
Oh, haleluya.
Yes.
Akaihubiri Injili Samaria, watu wakaokoka. Nami ninasema uliye mlevi unaweza kubadilika ukawa mchungaji. Wewe ambaye ni changudo unaiba wanawake wa watu, oh, sikiliza nikwambie, haijalishi utakuwa kama kahaba yule Rahabu wa Yeriko. Bwana atakuvua hilo vazi, kiu yako itaondolewa leo. Oh, haleluya.
Amen.
Haijalishi unakaa mahala kazi yako ni kubuya unga na kuvuta sigara, hiyo kiu inaondolewa leo. Ninatuma maji, ni moto wa maji ya uzima yatiririke moyoni mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Oh, haleluya, haleluya.
Yes.
Dunia ina shida. Sikiliza nikwambie, mateso na shida za dunia ni kwa sababu yupo mtu Ana kiu tofauti na ya kwako, anaona ni bora afanye kitu hata kikikuumiza yeye afanikiwe. Wapo watu wako tayari hata kazini mtu mmoja afukuzwe kazi, yeye aketi kwenye kile kiti. Wapo watu wako tayari wewe uhame Chibelela ili nafasi yako wachukue. Nasema kila kiu ya kipepo inaondolewa leo, inaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa Yes.